Namna hiyo mtazamaji pamoja na msikilizaji, wewe ambaye unasikiliza popote pale ulipo, karibu sana sana kwenye kipindi chetu cha Ushuhuda, na huwa tuko na wageni kama kawaida, na leo niko hapa jijini Dar es Salaam na nimeweza kumtembelea mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye ana ushuhuda wa maisha yake. Kuna historia ya maisha yake ambayo ameweza kupitia, na mimi nitaweza kukubariki, itaweza kujenga kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa sasa yeye ni mtumishi wa Mungu, anatumika katika masuala ya uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kabla ya hapo kuna mengi ambayo aliweza kuyapitia kabla ya kufika hapa alipo leo. Kwa hiyo kwa ujumla wake tutakuja kusikia kwa undani zaidi ili tuweze kusikia kile ambacho ametuandalia. Hivyo nikukaribishe tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo ni tamati. Mimi ambaye nazungumza hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri. Nami kama kawaida nitakuwa hapa nyuma ya kamera kwa ajili ya kuweza kukuwakilisha wewe ambaye unasikiliza na wewe ambaye unatazama hapa. Iwapo kutakuwa na maswali tuweze kumuuliza hapa na mambo yataenda vizuri kabisa. Kwa hiyo karibu tuweze kwenda wote hadi pale ambapo mimi nitakuja nikuage.
Asante ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Gerald Michael Ongani, ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa, kijiji kinaitwa Lundo. Historia yangu kiufupi, lakini kabla ya kuzaliwa nilipata kuelezwa na bibi yangu na babu, walinikalisha wakanieleza jinsi nilivyopatikana. Jinsi nilivyopatikana kwa mama, alikuwa akiishi nyumbani kawaida na familia yake, wazazi, baba na mama. Baada ya kuishi akaweza kuwa mjamzito. Baada ya kuwa mjamzito akiwa nyumbani, basi alimfata aliyempa ujauzito. Baada ya kumfata na kumweleza, sasa yule aliyompa ujauzito kidogo alikuwa mtumishi wa serikali, ana kiwazifa kidogo, akaweza kumkatalia na kumtishia na kumwambia kuwa usisubutu tena kutamka hayo maneno, ukiendelea nitakupoteza uhai wako pamoja na kiumbe chako. Basi mama kwa maneno yale akaweza kuogopa, kuhofu, ndipo akarudi kwa wazazi wake kuwaeleza. Basi wazazi wake ambao bibi na babu wakaamua wakamwambia, sawa, tutaishi na sisi hapa, hicho hicho tutachopata utakula. Basi kwa shida na ziki akaendelea kuishi pale kwenye familia nyumbani. Ameendelea kukaa hapo kulea ujauzito wangu ambaye ni mimi nikiwa tumboni, na Mungu akamsaidia akajifungua. Lakini baada ya kujifungua kama miezi 6 hivi aliugua sana, pamoja na mimi tuliugua sana, homa, hatuna fahamu, hatujitambui, tunaanza kubadilika mwili, mwili upele, tunanyonyoka nywele vichwani, yani ni kama wadudu. Kwa hiyo inasemekana kuwa tulirogwa, ndipo tukapelekwa hospitali, kupelekwa hospitali, kutoangalia madokta, kutupima kuwa hatuna fahamu na sio kuendelea kuishi tena, sisi si wazima tena, kwa hiyo turudishwe tu nyumbani. Tukarudishwa nyumbani, tukawekwa ndani. Basi familia ikaitana, watu mbalimbali wakaja kutoka vijiji tofauti tofauti, ndugu. Baada ya kuja nyumbani kukaa, kujadili, kutuona sisi tuna hali mbaya, kwa hiyo wakafikia tu hatima sasa kuanza kuchangishana ili wajue wanaanzia wapi. Ina maana yani sisi ni marehemu. Lakini baada ya Mungu kufanya miujiza tukaweza kidogo kupata nafuu, tukashangaza kijijini pale, imewezekanaje au kupona. Ndipo mjomba wetu alikuwa mmoja huko Mtela Mabwawani, akasikia hiyo taarifa, akaja kutuchukua usiku kimya kimya, akatutorosha, akatupeleka huko Mabwawani. Nikiwa mdogo sana, hata sijitambui, sijielewi, ni mdogo sana. Lakini tumeishi huko mazingira magumu, mjomba wetu ametuacha huko, mwenyewe ameenda sehemu nyingine kutafuta riziki. Sisi tumeishi hapo tukiwa wageni, mama hajui pa kushikia, hajui pa kuanzia. Lakini Mungu alitusaidia. Sasa ikafika wakati mgeni, mazingira magumu, hajui aanzie wapi. Sasa mazingira yakawa magumu, mimi nikawa nimezofika sana, Kawa na afya yangu mbaya sana, yani na unyafuzi, kila aliyeniona alikuwa ananitenga, ananikimbia. Nasema mtoto huyu ana ukimwi, ana ukimwi, ana ukimwi. Lakini mamangu hakuniacha, alinipigania, alichokipata nilikuwa nakula. Lakini ifika stage sasa mazingira yalikuwa ni magumu sana, magumu sana. Mamangu hana jinsi, hana jinsi, ikabidi sasa aanze kuuza mwili wake ili mimi nipate kula, maana vinginevyo mimi nilikuwa nimekufa. Kwa hiyo mama alifanya hivyo kwa shida na ziki ili mimi niwe muhai. Kwa alijaribu kunitetea. Sasa huko porini kuna mazingira ya wafugaji huko Wasukuma, Wamasai. Kwa hiyo sasa ili upate maziwa, na mama hana kitu, masikini kabisa, ili mimi ninywe maziwa kidogo nipate afya ya mwili. Sasa hana senti, inabidi aongee nao wale wafugaji, auze mwili wake ili mimi niweze kupata maziwa ninywe. Basi tumeenda kuishi hivyo, tumeishi hivyo. Nikawa sasa napata akili, namuona mamangu anaishi mazingira magumu. Tunalala nyumba za matope tu, milango tunawekewa miti ya miba, tunalala usiku. Mamangu anafanya hivyo kazi yake ya kuuza mwili, mimi nikiwa pembeni nimelala, naona kabisa kwa macho yangu. Kwa hiyo ni vitu kidogo vinaniumiza sana nikivikumbuka, nikivifikiria, waga nakosa amani sana. Lakini tumeishi maisha hayo. Sasa ikafika siku mimi nikasema, bwana, kwani sisi mama hatuna ndugu zetu? Ndipo mama aliponijibu, wapo ndugu zako, bibi na babu wako, tuende huko, maisha haya tunayoishi mbona sio? Sasa mama akawa ananiangalia, anatoa machozi, analia kuniona hali niliyokuwa naye, mtoto wake ni mbaya sana. Basi tukakaa huko, ikaja tu kama miujiza. Kuna ndugu yetu mmoja akatutafuta, ambaye mamangu mkubwa alivyotutafuta akapata mawasiliano kuwa tuko huko tuna hali mbaya. Basi akafanya mpango, akatuma nauli, sisi tukatoka pale tukaenda Tabora kwa mara ya kwanza kwa mama yetu mkubwa. Kufika pale mimi sitamaniki, bora hata mamangu, lakini mimi sitamaniki, hali mbaya, hata wananiona pale wananitenga, wananishangaa hali niliyokuwa nayo. Ndipo babangu mkubwa, yani mume wa mamangu mkubwa, akanichukua na kunipeleka hospitali ya magereza Tabora Iyui kupimwa, labda nimeathirika. Nikapelekwa mara ya kwanza kupimwa, ni mzima, nikarudishwa nyumbani. Nimekaa tena miezi miwili, nikapelekwa tena kupimwa, nikawa mzima. Tumekaa tena kidogo, walikuwa na wasiwasi sana na mimi, wakanichukua tena kwa mara ya tatu kunihakikisha tena kunipima, huenda maana walijua na ukimwi, lakini sikuweza kuwa na ukimwi, ila ni mazingira tu ya maisha duni ziki. Basi nikaendelea kukaa hapo, lakini mama alivyokuwa ananieleza kuwa na wazazi wangu bibi na babu wapo, nikawa nataka sana na shauku ya kumuona bibi na babu. Ndipo nilikuwa napiga sana kelele hapo, sitaki kukaa hapo, nataka niende kwa bibi na babu. Ndipo wakatuchukua tukaenda sasa Nyasa kule ambako tulizaliwa mpaka kijijini. Tukafika kijijini, ndipo mara ya kwanza namuona bibi na babu. Basi ikabidi tuanze maisha huko nyumbani. Tumerudi
Kijiji gani unakumbuka kweli?
kijiji cha Lundo, kijiji cha Lundo kipo mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa.
Kipo wapi?
Yes. Baada ya kufika hapo basi tukaanza maisha hapo. Nadhani nakumbuka ilikuwa kama mwaka 2002. Baada ya kukaa hapo tukakaa 2003, mama akawa anaanza kama udhaifu, kama kuumwa. Ndipo bibi na babu akamchukua kwenda kumpima. Mamangu ikaonekana ameathirika, ana ugonjwa wa ukimwi, lakini kutokana na mazingira wakarudi nyumbani kukaa naye chini mtoto wao, wakawa wanamhoji vipi. Ndipo akaanza kulia, mnisamee wazazi wangu, lakini mimi nimeyafanya haya ili huyu mwanangu awe mzima, bila hivyo huyu mwanangu nisingefika naye mpaka hapa. Kwa hiyo nilikubali mimi nife ili mwanangu awe hai, kutokana na mazingira ya huko nilikotoka, niliyokuwa naishi ni magumu, yalikuwa ni magumu sana. Ndipo mamangu akaanza kulia mbele yangu, namuona, basi na mimi nikawa naumia sana hicho kitendo. Basi mamangu akaanza kuugua 2003, ameugua karibia mwaka mzima, yupo kitandani, mwili wote umetoka majipu.
Yani kwa kweli inatisha, huwezi ukaangalia mara mbili, lakini mamangu namuona, lakini sikumwacha, nilikuwa namsaidia anachokitaka, namuuliza unataka nini? Niambia kanichumie embe, naenda kumchumia embe, namletea, bado mdogo mdogo, lakini nilikuwa namsaidia mamangu, bibi yangu pia. Sasa ikabidi aubebe huo mzigo, lakini bibi yangu alikuwa ni mwokovu, ana wokovu, mcha Mungu, hakuweza kumwacha mtoto wake, akawa anamhudumia. Ndugu anakimbia, hawaji nyumbani, chumba kizima mamangu anatoka majipu mwili mzima, ananuka chumba harufu mbaya. Na miaka hiyo kijijini shida, hata perfume hakuna, mazingira yani ni magumu sana. Lakini bibi yangu aliweza kusimama kidete na mtoto wake, hakumwacha. Gloves zenyewe za shida kuvaa mikononi, kafika stage anamshika hivi hivi kwa mikono yake, anatamka kama kuasirika, na mimi nipate tu ukimwi, lakini siwezi nikamwacha mtoto wangu anakufa, namwangalia, siwezi, lazima nimhudumie, huyu ni mwanangu, nilimzaa kwa uchungu. Kwa hiyo hakumwacha kwa kweli, alimhudumia 2003 hiyo nakumbuka, mpaka naenda mwishoni mwezi kama wa 11 hivi, ndipo bibi akamuita mama yake, akamuita na baba yake, akamuita na mdogo wake ambaye mimi mjomba wangu wa mwisho. Alipowaita akawaeleza kuwa huyu mtoto hana baba, huyu babake alishakufa na mamake ndo mimi. Sasa naenda mwishoni na mimi naenda kukata roho, naombeni mtoto wangu mumtunze, mumtunze, msimwache, msimwache aende, wala ajue baba yake huyu hana baba, alishakufa. Kwa hiyo nawakabidhi nyinyi wazazi mtoto wangu huyu, mnilelee. Mkimshindwa kumlea mpelekeni kwa mama yake mkubwa ambaye yuko Tabora tulikotoka kule. Basi mama kuchukua hata wiki akaweza kukata roho. Kakata roho mamangu nikiwa namshuhudia, namuona mama amelala tu hapo, hawezi kugeuka wala hawezi kutikisika, mwili wote ni majipu, maana amekonda amehisha kama mdudu. Mama ndipo akakata roho, akafumba macho, mama akifa, tukiwa tunamshuhudia tunamuona mama anakufa. Basi akatoweka duniani. Basi nikabaki hivyo chini ya bibi na babu. Nimesoma, nimemaliza la saba, kaanza form 1. Nilivyoanza form 1, mamangu mdogo akanichukua huko sasa kijijini, kanipeleka Songea mjini, nikasoma hapo, nikamaliza form 4, lakini sikuweza kufanikiwa kufaulu kuendelea na kidato cha tano kutokana na stresi ambazo nilikuwa sana nawaza mamangu, mazingira niliyotokea ni magumu sana. Sasa hata ndasoma ndamsomea nani? Mamangu mwenyewe amekufa kwa shida hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu nimekata tamaa nikiwa mdogo sana, lakini nikamaliza shule. Nilivyomaliza shule, kuna mjomba wangu alikuwa Dar es Salaam anaishi huko, ndipo akanifanyia mpango, akanichukua nikaja Dar es Salaam. Mara ya kwanza naliona jiji, nikaja Dar es Salaam, basi nikaishi naye. Sasa mjomba wangu yeye ni alikuwa mkurugenzi wizara ya Tazara. Tazara alikuwa akifanya kazi hapo. Basi akaniambia bwana, lete basi cheti. Nikamwambia bwana, cheti mimi sina, sijafaulu. Basi akanitafutia kazi hapo hapo kazini kwake, nikawa nafanya kazi hapo. Nimefanya kazi hapo. Baada ya kufanya kazi hapo, nikawa sasa nimepanga. Lakini kabla ya kufika kwake nilifikia kwa ndugu yangu mwingine, nikawa nimeishi huko. Baada ya kuishi nimeishi hapo kwa ndugu yangu mwingine. Baadaye nilivyozoea zoea Dar es Salaam, nikawa nimetoka tu nyumbani, nikawa nakaa tu na marafiki zangu, tunakaa pamoja, tumekaa pamoja, tumekaa pamoja. Ndipo aliponiita yule mjomba wangu na kunitafutia kazi. Basi alivyonitafutia kazi, nikaanza kazi. Baada ya kuanza kazi sasa, nikatoka kwa marafiki zangu, nikawa na mimi najitegemea mwenyewe.
Kazi gani?
Kazi nilikuwa pale pale Tazara, shirika la reli.
Kazi gani ulikuwa unafanya?
Pale nilikuwa idara ya ufundi, upande wa ufundi. Ndio, baada basi nikawa nimefanya kazi hapo, basi nikawa najitegemea mwenyewe na mimi sasa na maisha yangu. Kiukweli alinipenda sana yule mjomba wangu, alinipenda sana. Alikuwa ananiambia wewe, mimi nitakulea kama mwanangu kwa sababu historia yako mimi naijua, wewe mazingira yako nayajua, inabidi nikulee. Na kweli alinifanya kama mwanae, alinilea sana, vingi alinisaidia, pesa alinipa sana, alikuwa ananipatia. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Basi huku nikiwa sasa nimepanga mwenyewe, najitegemea na maisha yangu. Nashukuru nikawa nikipata hela nanunua vitu vya ndani, na mimi nikawa mtu, nikawa sasa na amani, na mimi sasa naona naishi vizuri sasa. Mjomba wangu sasa akawa namtegemea yeye, namtegemea ndo kila kitu kwangu sasa. Maisha yangu sasa nikaona sasa na mwanga sasa, napata mwanga sasa. Sasa lakini toka kipindi cha nyuma ndugu zangu bibi na babu walikuwa wananisihi sana, bwana kijana uokoke, wewe uwe na Yesu, maisha yako haya yalivyo bila Yesu utapata shida. Kwa kuwa mimi wa babu na bibi waliokoka muda mrefu sana, walikuwa wainjilisti, lakini mimi nilikuwa sitaki kabisa kusikia neno wokovu wala Mungu. Nilikuwa asiamini kwanza kama kuna Mungu, kwa sababu nikifikiria mapito yangu, mama yangu anakufa, jinsi alivyougua, mazingira niliyoishi ni ya shida sana, chupu chupu nife, inafika stage mpaka ugali mboga hamna, mama ugali ananipikia ugali wa mtama, mboga hakuna, anachukua maji, anatia chumvi, ananiambia chovya mwanangu ule hapo, bila hivyo utakufa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo nimepitia. Ushuhuda wangu kidogo unasikitisha, lakini Mungu tu anisaidie. Basi niliyopitia hayo. Sasa nilipofika Dar es Salaam nikashukuru sasa, na mimi napata visenti, ndugu ya mjomba wangu ananipa hela nikiwa na shida yoyote, 200,000 300,000 ilikuwa ni chengi mfukoni mwangu. Namshukuru Mungu. Basi nimeishi hivyo. Baada ya kuishi hivyo, lakini ndugu zangu kijijini, bibi babu wakawa wananisumbua sana, simu wananipiga sana, tunataka uokoke mjukuu wangu, uokoke, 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 uokoke. Sasa mimi nikawa naona kama kero hivi, uokoke, Yesu ndo kila kitu, Yesu ndo kila kitu, yeye ni vyote ndani ya vyote. Lakini mimi nilikuwa naona kama ni watu gani, yani nawachukulia kama watu gani, kuokoka ndo nini, kuokoka ndo nini? Yani nilikuwa sitaki hata kusikia neno wokovu, nilikuwa silitaki kabisa, na nilikuwa mgumu sana, na nilikuwa na hasira sana wakiniambia mambo hayo, nilikuwa nakasirika sana sana, yani nilikuwa sitaki, nagombana nao kabisa, lakini wao walishikilia bango, uokoke, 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 uokoke. Basi mimi nikawa na maisha yangu tu, sikujali hilo wala sikulifikiria kabisa. Nikawa naishi maisha yangu mwenyewe Dar es Salaam, najua. Basi changanyikeni tena, kama mnavyojua jiji la Dar es Salaam mambo ni mengi kwa kweli. Basi nimeishi hivyo kwa muda mrefu, nimeishi hivyo, nimeishi hivyo mwenyewe, niko peke yangu najitegemea. Basi nimeishi hivyo, nimeishi hivyo. Sasa ikafika stage sasa wale ndugu zangu wakaungana, mama zangu wadogo na bibi yangu wakaungana, wakasema huyu mtoto sisi umri umeenda, itafika stage na sisi tutatoweka duniani, hataishi vipi bila Yesu? Maisha haya atapata shida kwa historia yake, maisha yake hana baba hana mama, atakosa amani, ataishiji? Basi ndipo wakaambizana, basi tufunge na kuomba ili Mungu ajibu maombi yetu, huyu mtoto amjue Mungu na yeye. Basi ndipo walipoambizana wakaanza kufunga na kuomba pasipo mimi kujua chochote, pasipo kujua chochote kama ndugu zangu wanafanya nini. Mimi naendelea na maisha yangu Dar es Salaam hapa, nashika shika vijisenti 200 300 hazikosi, na mimi naonekana mtu blazameni nini, kama tena unavyojua mambo ya mjini Dar es Salaam, changanyikeni hivi na hivi, mara hiki mara hiki. Kwa hiyo sasa nikawa nimejiziuka, nimejisahau kabisa. Sasa mjomba wangu ananisaidia kwa kuwa yeye alikuwa ni mkurugenzi, ni mtu mkubwa kazini, kazini nipo nafanya kazi, napata pesa, mshahara wangu mimi au na matunzo, mimi ni kula tu, kuchezea chezea tu, nikiwa na shida nampigia simu, ananisaidia pesa. Kwa hiyo sasa nilijiona na mimi mtu sasa. Sasa ndipo ndugu zangu sasa wakaanza kufunga na kuomba. Baada ya kumaliza kufunga na kuomba bila kula, maombi makavu ndani ya wiki nzima, basi wakawa wamemaliza, wakasema sasa tusubiri majibu kutoka kwa Mungu. Ndipo mimi sasa nakumbuka mwaka 2019 mwishoni mwezi wa 11 ndipo naanza sasa kuota. Nikaota ndoto, nakumbuka niliota ile ndoto kwa mara ya kwanza, nikaota ndoto ya ajabu sana. Nimeota nimelala usiku, mtu ananikimbiza sana, mtu ananikimbiza. Sasa nashtukia Hamadi huyu hapa. Sasa katika kunikimbiza na mimi najitetea sasa. Katika kujitetea na mimi nakimbia, ghafla naona uzio tu mbele, sio ni njia, na ukuta mkubwa umeenda mbele. Yule mtu anakuja kwa spidi sana, spidi kali sana. Baada ya kuja sasa mimi sina pa kwenda, ikabidi niegemee kwenye ule ukuta.
Baada ya kuegemea kwenye ule ukuta, yule mtu alipokuja akanikaba mkono mmoja shingoni, mmoja akawa amechomwa kisu ili anichome. Basi alipochomoa tu kisu, mimi nikastuka usingizini. Kweli mwili wote unanitoka majasho, hiki nini hiki nini, na hofu, ni nini hiki, ni nini hiki, na hofu kwa kweli nilikuwa na hofu, lakini nikaamua nilale. Nikalala, nikaamka asubuhi, nikawa na hofu hofu, naenda kazini na hofu hofu, hiki nini, mbona ndoto ya ajabu hii, mbona ndoto ya ajabu. Lakini ukapita mwezi wa 12 ukaisha. Sasa ukaja mwaka 2020, ilipofika tu tarehe 1 mwezi wa kwanza, nakumbuka tarehe 1 mwezi wa kwanza ilipofika 2020 ndipo nimekaa tu na ndugu zangu. Nakumbuka tena sikukuu ya mwaka mpya, kuna ndugu yangu nilienda kumtembelea Ukutemeke Yombo Dovya kwa mamangu. Nilipoenda kumtembelea sasa, nimekaa, mama anapika pilau pale, imechinjwa bata, nimekaa tu tunapiga piga story. Umeona, mara rafiki yangu mmoja ananipigia simu. Baada ya kunipigia simu ananiambia, Gerald vipi? Safi, uko wapi? Nikamwambia kuna sehemu tu nipo kwa ndugu zangu. Una taarifa gani? Nikamwambia sina taarifa yoyote. Bwana Heli amefariki. Heli amefariki. Nikastuka, nikamwambia bwana acha utani, amefariki vipi? Mbona mimi nimeongea naye juzi tu, nimeongea naye mzima, yupo kwenye shughuli zake na tulipanga tuonane sikukuu hii hapa. Sasa utaniambiaje amefariki? Kaniambia bwana Heli amefariki. Sasa huyo kumbuka, Heli alikuwa ni rafiki yangu. Baada ya kuja Dar es Salaam kufika kwa ndugu zangu, sasa nilivyozoea zoea jiji, nilivyotoka nikawa naishi naye karibia miaka mingi, tumekaa chumba kimoja, tunalala, tunapika, tunapakua. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, wa karibu sana. Sasa nilipopewa hiyo taarifa kidogo nilistuka. Nilivyostuka sikuamini, lakini akaniambia bwana Heli amefariki. Nikamwambia alikuwa anaumwa? Akaniambia hapana, amemkuta yepi? Akasema bwana Heli jana usiku amechomwa kisu. Amechomwa kisu. Nikastuka. Amechomwa kisu ilikuwaje? Akasema bwana alikuwa anatoka kwenye harakati zake huko Gongo la Mboto saluni, baada ya kumaliza kunyoa sasa amechelewa siku hiyo ya mkesha wa mwaka mpya, sasa wateja ni wengi, ametoka kule muda mbaya. Sasa alivyofika nyumbani kwake huko Machimbo mwisho wa rami, alivyoshuka kama saa 6 inaenda saa 6 sasa karibia kusherehekea mwaka mpya, akasema tu nisherehekee mwaka mpya niende nikalale. Sasa baada ya kusherehekea anarudi zake nyumbani kwake, anakutana tu na wapanyarodi, wakamkamata pale, wakaanza kumtikisa tikisa. Basi alikuwa na vitu vyake, alikuwa na simu, wakamnyang'anya. Basi akawa amekatalia ile simu. Baada ya kuikatalia simu, basi wakamchoma kisu cha moyo. Walivyomchoma kile kisu wakakizungusha, kupoteza kabisa uhai wake. Basi hiyo taarifa, wapendwa watazamaji, ilinisikitisha sana, nililia kama mtoto mdogo. Sasa nikiwa na mamangu hapo, mamangu naye sasa na yeye anaanza kulia, haelewi huyu nini, ananiuliza nini, mimi nalia tu, natoa machozi. Sasa mamangu naye alijua labda kuna ndugu yetu naye labda amefariki, naye anaanza kulia. Sasa wote tunakuwa tunalia sasa pale, sasa kuna nini hapa, gumzo sasa, gumzo, nini nini. Baadaye mimi ndo nakuja kutulia sasa, nasema bwana ni rafiki yangu nilikuwa nakaa naye, naambiwa amechomwa kisu, ameuawa. Sasa ndipo nilipokumbuka ile ndoto niliyoiota na tukio limekuja kutokea kwa rafiki yangu. Baada ya kutokea hilo tukio, lakini mimi sikuamini, nikatoka hapo mpaka kule alikokuwa anaishi. Baadhi ya wale watu sasa walikuwa wananiona mimi, rafiki yake huyu hapa, huyu ndio rafiki yake, rafiki yake. Basi sasa nikawa nimepewa mimi picha ya yule rafiki yangu kutembeza mtaani, kuchanga changa mchango, tupate pate mchango, maana baada ya mauti kumkuta wakampeleka Temeke, Temeke wakamtoa pale wakampeleka Muhimbili, mwili kwa ajili ya uchunguzi, wakamchunguza karibia siku mbili hivi. Ndipo baada si ya kuchanga changa pale zile fedha tulizozipata tukazipata basi kwa ajili ya mwili kule kusafirisha ya kwao ni Arusha. Basi tukatoka hapo mpaka Muhimbili, Muhimbili kule ukatolewa mwili. Mimi namuona rafiki yangu amelala kwenye jeneza. Sikuamini kabisa kwa macho yangu, sikuamini rafiki yangu ameniacha. Basi nikawa basi sikubahatika kwenda kusafiri Kutokana na kazini kwangu ratiba ilikuwa imenibana, sikuweza kupata ruhusa. Basi nikawa tu nimemwaga pale Muhimbili, wakawa wamesafirisha kwenda kumzika. Basi akawa ameenda kuzikwa huko, lakini ilinisumbua sana wiki kama nzima, ilinisumbua ile ndoto nikikumbuka na nilivyoviona vimekuja kutokea. Ilinisumbua sana, lakini shetani ana nguvu sana, shetani ana nguvu sana. Ilikaa kama wiki moja, basi nikaweza tena kuyasahau hayo na kutokukumbuka kabisa kuwa ni nini kilinitokea. Kwa hiyo nikawa naishi tu kama kawaida, nikajiona niko kawaida, basi nimeishi hivyo. Huwa nakumbuka mwezi wa kwanza mwanzoni tarehe 1 limetokea tukio, basi nimeenda nimeishi hivyo, nikaja nikasahau. Nilivyosahau nikaendelea na maisha yangu kama kawaida, maisha ya mjini hapa, vijana tena kama mnavyoona vijana saizi ndo tunaharibikiwa vibaya. Basi nimeishi hivyo, nikiwa naishi nafanya kazi, basi nikasahau kabisa kama kuna labda rafiki yangu amekufa au kuna ndoto niliota ilitokea, nilisahau kabisa hayo. Sasa huo huo mwezi wa kwanza tarehe kama katikati hivi, kwenye mwezi wa kwanza huo tarehe kama kwenye 10 na kitu hivi, sikumbuki ni tarehe hasa ngapi, lakini kwenye 15 katikati ya mwezi wa kwanza huo akaja sasa na rafiki yangu mwingine, yeye ni dereva pikipiki. Dereva pikipiki hapo nilikuwa nikiishi Yombo kwa Limboa, maarufu sana Yombo kwa Limboa. Sasa na rafiki yangu mwingine yeye ni dereva boda boda. Sasa yule rafiki yangu tunafahamiana sana, lakini mimi sipafahamu anapoishi wala yeye hapafahamu mimi ninapoishi. Tukikutana tu juu kwa juu, tumepiga story, bwana nipeleke sehemu fulani, ananipeleka. Basi lakini tulikuwa marafiki sana wa karibu, ana shida namsaidia, mimi na shida namfuata, bwana niazime pesa kiasi fulani, ananisaidia. Basi akanipigia simu. Alivyonipigia simu nakumbuka nilikuwa nimekaa nyumbani na angalia tu mambo ya miziki yetu kama mnavyojua vijana, mambo ya dunia tena. Basi nimekaa tu mwenyewe nyumbani kwangu naangalia mziki, naona simu inaita, rafiki yangu ananipigia simu. Alivyonipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikamjibu nipo nyumbani. Akasema bwana, mimi leo nataka nikutembelee nyumbani kwako. Nikamwambia sawa. Akasema lakini sijawahi kufika. Nikamwambia wewe chukua pikipiki yako hiyo, njoo sehemu fulani, ukifika sehemu fulani nipigie simu. Sasa ile sehemu niliyokuwa namuelekeza haifahamu. Basi yeye akiwa sasa anakuja, mimi natafakari sasa huyu anataka nini? Mbona hajawahi kuja nyumbani kwangu? Sasa nikawa najua labda nataka nimwazime pesa, maana tulikuwa tunaishi hivyo, tunasaidiana. Nikasema labda huyu anataka pesa. Basi alipofika ile sehemu akanipigia simu, nikamfuata, nikamchukua, tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani basi nikampokea pale, tukapiga story tu za kawaida, lakini cha ajabu hakuniomba kitu chochote kile wala kusema neno lolote kuhusu labda msaada wala nini. Basi tumekaa tunapiga story, tunafurahi bwana, yeye palienda palirudi. Basi mwisho wa siku tukaagana, ananiaga. Sasa nikamwambia bwana, nisubiri nikusindikize nikutoe hapa mpaka pale nilipokupokea. Basi sasa nainuka, ndipo ananitazama ananiambia, bwana Gerald, maisha haya inatakiwa tujipange sana, tujipange sana, yani tujipange kweli. Umenisikia? Nikamwambia ndio, nimekusikia. Kwa msisitizo kabisa narudia tena, inabidi tujipange sana. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Sasa mimi najua kama kawaida tu vijana tujipange, labda ndani kununua kitu au hivi kupendeza au maisha hivi na hivi. Umeona? Basi sikulichukulia uzito, nikamwambia tu sawa, nimekuelewa. Basi tukaagana, nikampeleka pale, akachukua pikipiki yake akaondoka. Basi mimi nikaendelea na maisha yangu, nikaishi hivyo hivyo. Sasa baada ya kuondoka, siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ilipofika siku ya pili niko kazini kwangu, rafiki yangu mmoja ananiambia, bwana vipi, una taarifa gani? Nikamwambia sina taarifa yoyote. Akasema kweli? Nikamwambia ndiyo, sina taarifa yoyote, kwani kuna nini? Ndipo aliponieleza, bwana, rafiki yako amefariki. Rafiki yangu gani? Zombi. Zombi amefariki eh. Sasa yeye alikuwa anajiita Zombi, alikuwa anajiita Zombi sura mbaya. Mimi ni Zombi sura mbaya. Kwa hiyo tulikuwa tunamjua kwa majina ya Zombi amefariki. Nikastajabu, amefariki, amepata ajali? Cha kwanza nilichohoji, kwa sababu alikuwa ni dereva pikipiki. Sasa nikauliza amepata ajali?
Akaniambia bwana, hapana, hajapata ajali, amelala tu nyumbani kwake, ameamka asubuhi. Watu, mbona amki, sio kawaida yake huyu, anawahi kuamka, mbona leo amechelewa sana? Basi watu kugonga kugonga kimya, wakaamua wavunje mlango, yombo kwa Limboa hapa mnarani maarufu, kuvunja ndani kuangalia mtu amelala kitandani, hayuko tena duniani, amekata roho yake, mauti amemkuta. Mimi sikuamini, nikatoka mpaka eneo la tukio, nikakuta watu wamejaa kuangalia, kweli naona mwili uko ndani. Kukaa kidogo, polisi wamejaa, wamekuja. Basi wakauchukua ule mwili na kwenda nao Muhimbili. Baada ya kwenda nao Muhimbili kuchunguza, labda amezuriwa, wamenyweshwa sumu au imekuwaje, kuchunguza, hakuna kitu chochote alichofanyiwa kibaya. Ni siku yake tu ilifika, hakujanyeshwa sumu wala hajafanya kitu chochote kibaya. Ni siku yake imefika, Mungu amemtwaa. Kwa kweli niliposikia hiyo habari nihuzunisha sana, huzunisha sana. Sasa hofu ya Mungu kwa mara ya kwanza ikaniingia kwa nguvu sana, ikaniingia hofu ya Mungu na kuanza kuogopa. Japo Mungu mimi nilikuwa hata sifikiri kwanza kama kuna Mungu, kwa sababu maisha yangu niliyokuwa naishi nilikuwa najiishia tu mpaka nikawa na mawazo labda au wanaosema mafrimaso tunawapata wapi, tuende tu nikajiunge hata frimaso huko, sio maisha haya, lolote mimi niko tayari, potelea mbali. Basi hofu ilivyonijia, ikanijia hofu kwa mara ya kwanza, hofu ikanijia ya Mungu. Hiki nini? Kwa nini matukio haya yote yananitokea mimi na kwa mwezi huu, na hawa watu wote ni wakaribu kwangu mimi na wote nimewashuhudia, ni kwa nini? Basi hofu ikanijia. Nilipofika nyumbani sasa, nilikuwa napenda sana kusikiliza mziki wa dunia, nilikuwa napenda sana hizi tunaita bongo flava, penda sana. Kuna nyimbo ambayo itapita mimi nisijue, muda wote nacheza na simu tu, nyimbo gani mpya, nyimbo gani mpya, najaza kwenye flash zangu na kutazama. Sasa ndipo kwa mara ya kwanza nikachukua flash yangu na kwenda sehemu wanaoingiza nyimbo, nikazifuta zile nyimbo zote za dunia na kuingiza nyimbo za Mungu. Kwa mara ya kwanza naanza kusikiliza nyimbo za Mungu. Basi hofu ile imenizonga,
Nyimbo za Mungu ukiwa unamaanisha nyimbo gani hizo?
nikiwa namaanisha nyimbo za Injili, wakina Rose Muhando, Bahati Bukuku, Boni Mwaitege. Sasa nikawa naanza kuwasikiliza hao na waangalia. Sasa marafiki zangu wengine walikuwa wakija nyumbani wanastaajabu sana. Bwana we vipi unasikiliza hizi nyimbo na wewe siku hizi? Imekuwaje? Basi niliweza tu kukaa kimya, sikuambia kitu chochote. Basi walikuwa wataki, bwana badilisha nyimbo zingine. Kila wakishika remote wakibadilisha wanakutana na nyimbo za Mungu tu. Sasa walikuwa wapendi kabisa, na walisema bwana kwako tutakuwa hatuji kabisa, maana we bwana siku hizi unajifanya mtumishi hivi na hivi, tutakuwa hatuji, kama story tutapigana tuji kwa juu, lakini kwako hatuji tena. Basi nikaishi hivyo, kwa wiki hofu ikaniingia, lakini jamani shetani ana nguvu tu. Basi shetani akanizonga tena, akanikamata, nikasahau kabisa mambo ya Mungu, sijui hofu ikaniondoka kabisa. Nikaendelea tena na maisha yangu kama ya zamani na kusahau kabisa lile tukio yaliyonipata hayo yote, japo ni makubwa na ya karibu, lakini nikayasahau yote kabisa na kuishi tu maisha yangu kama mwanzo. Basi hiyo tarehe 18 wakamsafirisha ya mwezi wa kwanza 2020. Yule alikuwa ni wa Iringa. Basi kama kawaida tukachangisha michango mtaani, tukapata, tukakodi gari, tukaenda kuchukua mwili Muhimbili, tukauleta alikokuwa anakaa maeneo. Vijana pale tunaomjua tukamwaga, ikiwemo rafiki yake pia nikamwaga. Siamini yani kama ni kweli hili tukio, lakini ilibidi niamini kwa sababu naliona kwa macho. Mtu amelala kwenye jeneza, ameondoka, kijana mdogo. Kwa kweli basi akasafirishwa, mwili ukachukuliwa ukapelekwa Iringa. Pia sikuweza kwenda kutokana na kazi, ruhusa, vitu vyenye vya ghafla tu. Kwa hiyo sikuweza kusafiri. Hata yule wa kwanza sikuweza kusafiri, hata huyu pia sikuweza kusafiri. Basi wakamsafirisha mwezi wa kwanza huo tarehe 18, wakampeleka kwao kumzika. Walivyompeleka huko kumzika, basi mimi nikaendelea na maisha yangu. Imenisumbua sumbua kichwani, imenisumbua kichwani, hofu inanijia, hofu ya Mungu inanijia. Lakini mimi sikujali hilo. Shetani akanizonga tu, akanikamata.
Akanizonga, akanikamata, basi unaishi, nikasahau tena hayo, nikayasahau, nikawa naishi maisha yale yale ya mwanzo. Kuna nilichobadilika, maisha yangu yale yale ya ujana yale yale, mara msichana huyu, mara sijui nani, wasichana tofauti tofauti, hivyo yani maisha yangu yakawa ya kidunia zaidi. Shetani amenishika, yani ameniangamiza kabisa. Basi mwezi wa kwanza huo, mwezi wa kwanza ule ukaisha. Ulivyoisha mwezi wa kwanza, ukaja mwezi wa pili mwaka 2020. Basi ulipofika ule mwezi wa pili mwanzoni tu, sasa kumbuka hapo nyuma nilisema kuwa nilikuwa na mjomba wangu ambaye alikuwa mkurugenzi shirika la reli Tazara. Basi akawa amenipigia simu, na alivyonipigia simu kaniambia, hanko, nimerudi kutoka Ethiopia na maongezi na wewe, naomba uje nyumbani. Yeye alikuwa anaishi Oysterbay, mimi nilikuwa naishi mwenyewe tu huku Temeke. Basi akasema sawa, nitakuja weekend. Basi ilipofika weekend nikaenda nyumbani kwake, nikaonana naye pale, tukakaa sehemu wawili tu hapo hapo nyumbani kwake. Basi mjombangu akaanza kunieleza, akasema, bwana, mimi na uchungu sana na wewe, na uchungu sana na wewe kwa kuwa wewe uko peke yako. Na kweli mimi kwa mama yangu nilizaliwa peke yangu, sina kaka, sina dada, sina ndugu yoyote, tumbo moja sina, yani nimezaliwa kama nilivyo, nilipo hivyo. Kwa hiyo basi akaniambia hivyo, basi nataka ni wewe mimi kama mtoto wangu wa kukuzaa, kwa sababu huna baba huna mama. Basi nilikuwa nafarijika sana kwa hayo alikuwa akiniambia hayo. Basi ndipo akanieleza, mimi bwana, na miradi nimeanzisha, na miradi hapa na mgodi, lakini bado na utafutia leseni, lakini utakamilika, na miradi mingine, lakini pia nimejenga hoteli sehemu huko Kisaki, sehemu inaitwa Kisaki Morogoro ipo huko. Basi akaniambia sasa inakaribia kukamilika, mpaka mwezi wa 3 itakuwa imekamilika. Sasa hizi ni ina asilimia 95 kama na 5 hivi, imebaki tu asilimia chache kukamilika. Kwa hiyo nataka wewe ndio utakuwa manager wangu mimi wa miradi yangu yote, itakuwa chini yako wewe. Basi kusikia hayo maongezi kwa kweli nilikuwa nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nikasema sasa maisha yangu na mimi sasa hapa nimeshabadilika, na mimi sasa naona mwanga, na mimi nakuwa mtu sasa. Kwa hiyo nikawa na furaha sana ya moyoni, na furaha kubwa sana. Yaani nilikuwa na furaha kweli kweli. Basi akaniambia, vipi, unataka nini? Au una tatizo gani? Maana nilikuwa nikimwambia tu tatizo hapo hapo anatoa hela ananipa kiasi chochote ambacho nitamuomba. Basi nikakaa nikamwambia hapana, sina tatizo, sema tu nikatunga tu sababu yangu bwana, anko godoro langu kidogo haliko vizuri nalolalia, lakini na godoro zuri tu nimenunua kumbuka, lakini basi tu nipate hela. Basi kaingia mfukoni akatoa 300,000 akanikabidhi, nenda kanunue godoro, hamna shida. Kwa hiyo kuwa na amani, maisha tutabadilisha maisha, nitakubadilishia maisha yako. Mwezi wa 3 jiandae, katikati tarehe za mwanzoni tu za katikati itakuwa imeshakamilisha, najitahidi hapa ikamilike hiyo, uende ukaishi huko. Tasimamia huko na miradi mingine nitakupa maelekezo. Mimi kutoka nitakuwa busy na kazi, kwa hiyo wewe utakuwa unanipa taarifa kinachoendelea. Kuna wafanyakazi huko wanahitajika wengi, kwa hiyo tutaweka wafanyakazi huko, wewe ndio utakuwa msimamizi wa hao. Basi nilijiona na mimi mtu siku hiyo, nikaona sasa na mimi sasa nakuwa bosi sasa, mkanda nje. Kwa hiyo nilifurahi sana hayo, niliyafurahi sana. Basi nikamwaga, basi mimi nikatoka zangu na kwenda nilikokuwa naishi. Hiyo ikumbukwe ilikuwa mwezi wa pili mwanzoni, tarehe za mwanzoni kabisa. Basi huo mwezi wa pili nikaenda kama kawaida na kazi, narudi nyumbani, naendelea na maisha yangu, naendelea na maisha yangu. Sasa kumbe wale ndugu zangu, mama zangu na bibi yangu sasa wamekumbuka, walishafunga sasa, wanasubiri sasa majibu ya Mungu. Wamekaa tu na mimi hivi vitu vyote nilivyovipitia sikuwahi kuambia, nilikaa kimya. Sikuwahi kuwapa taarifa yoyote, labda mimi huku napata tatizo fulani, napitia hili. Sikuwahi kuambia, nilikaa kimya kabisa. Sasa ilipofika mwezi wa pili huo, nakumbuka tarehe 16 ya mwezi wa pili, tarehe 16 ya mwezi wa pili 2020, nikaota ndoto kuwa nipo hospitali Nimekatwa mguu wangu wa kulia, nimebaki na mguu mmoja na kipande tu cha kuanzia kwenye goti kupanda huku juu. Mguu wa chini haupo, naambiwa kuwa na kansa. Mguu wangu umekatwa na kansa, niko nimewekwa kwenye vile vibaskeli vya walemavu. Basi nilivyoota hivyo nikastuka. Baada ya kushtuka sasa nikawa nimehofu sana kutokana na vitu vilivyonitokea, matukio mawili makubwa na kuja tena tukio hili kubwa nalo. Sasa nikawa na hofu sana nilivyoamka asubuhi, kwa kweli nikawa na hofu sana, nikawa najua labda na kansa, nikawaza labda nikapime huenda na kansa. Basi kwa mara yangu ya kwanza nikachukua simu yangu nikampigia mamangu aliyoko Tabora. Basi nilivyompigia simu nikaanza kumwelekeza tukio la kwanza, nikamweleza tukio la pili pia nikamweleza, na hii ndoto niliyoota pia nikamweleza. Nilivyomweleza nikamwambia sasa hii naona kama tukio la tatu nalo kubwa na hofu sana, au na kansa, nikapime. Ndipo mamangu akaniambia hapana, usiwe na hofu yoyote mwanangu, usiwe na hofu yoyote. Muona hayo ni mambo tu, ndoto tu za kawaida, lakini kwa ufafanuzi zaidi, kama unataka uelezewe labda hiyo ndoto upate ufafanuzi ni nini, mpigie simu bibi yako umweleze ulivyoota hiyo ndoto, umweleze, kwa sababu bibi yangu ni mtu wa imani sana na masuala ya ndoto huwa ana utambuzi vizuri sana. Lakini mimi basi nikakata simu nikamwambia sawa ndampigia, lakini sikumpigia maana sikutaka kila mtu ajue vitu gani napitia. Basi nilivyomueleza yeye nikawa ni mtu wa kwanza na wa mwisho. Sikumuelekeza tena mtu yoyote ili tukio, sikumueleza kabisa, nikakaa kimya. Kumbuka ilikuwa mwezi wa pili tarehe 16, sasa kuamkia tarehe 17. Juzi niliota tarehe 16. Basi nikaamua nikae kimya, nikakaa kimya, nikaendelea tu na shughuli zangu. Basi mawazo yangu yakawa sasa kule kwenye mradi ambao mjomba wangu kaniambia, bwana wewe kule utaenda kuwa manager. Akili yangu siku na mchana nawaza hilo tu. Basi nikahofu tu kwa muda mchache ile ndoto, lakini basi ikatoweka tu. Basi nikaendelea na maisha yangu, akili yangu na mawazo yangu yote, bwana naenda kuwa manager, naenda kuwa manager saizi, naenda kuwa manager, naenda kuwa manager. Na hata baadhi ya marafiki zangu nikawa nawaeleza mimi sio mwenzenu tena, mimi sasa ni wa kimataifa saizi, mtakuwa mnanipigia tu simu tunawasiliana, labda kama mnataka kazi nitawatafutia, semeni nitawatafutia suni tu nitawaajiri, acheni na hizo kazi. Basi nikawa hivyo naishi. Basi hata marafiki zangu wakawa nafurahi, maana walikuwa wanajua ni kweli mjombangu ni mtu mkubwa, mkurugenzi. Basi wakawa wanajua ni kweli huyu hakika tunao watatusaidia. Basi wakawa na wao wana imani, nawapa imani, kweni na imani. Mwezi wa tatu suni tu ndawaajiri nyinyi, ndawaajiri. Basi wakawa wanafurahi hivyo. Basi ilipo mwezi wa pili huo tarehe 16 umeenda, ukaja tarehe ukaja sasa mwezi wa tatu 2020 hiyo mwaka jana mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ukaenda vizuri. Ilipofika tarehe 16 sasa hapo nikiwa nasubiri sasa, maana mjomba wangu akaniambia bwana mwezi wa sita mwanzoni tu katikati kwenye tarehe kuanzia 15 na kuendelea utakuwa inabidi sasa uanze safari, maisha yako yatoke huku sasa uende huko ukaishi huko kwenye hiyo hoteli. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Basi sasa ilipofika tarehe 16 ya ule mwezi wa tatu nikiwa kazini, ndipo nikapewa taarifa na rafiki yangu, bwana vipi? Nikamwambia safi. Bwana kuna nini? Nikamwambia safi tu, kwani vipi? Safi. Sasa walikuwa wanajua kuwa mimi sasa, kumbe hapo nyuma kuna taarifa, kumbe kuna taarifa kuwa mimi mjomba wangu huyu mkurugenzi ameshafariki, na wote wafanyakazi walikuwa na taarifa hiyo, lakini walikuwa hawana taarifa rasmi kutoka kwa wasemaji wa shirika kusema kuwa bwana kiongozi wetu amefariki. Taarifa hiyo haikuwekwa wazi bado kwa maandalizi, lakini za chini chini tu za watu walikuwa na taarifa hiyo, wa karibu karibu wale, bwana bosi wetu hapa mkurugenzi amefariki, hatuko naye. Lakini sasa watu kutokana na mkubwa wakawa wanaogopa kutamka, maana wanaogopa ni mtu mkubwa, unaweza ukatamka amekufa, kumbe yuko hai, Itakuwaje? Anapewa taarifa mwenyewe, anaweza akakufukuza hata kazi. Kwa hiyo wakawa wana hofu. Sasa waliponiona na mimi nimeenda kazini hiyo siku, wakawa wanashindwa hata kuongea, kwa sababu sasa wanajiuliza mioyoni tu, kama huyu bosi kafariki na huyu ni mjomba wake, atakujaje kazini? Mbona ni kitu kigumu hicho? Kumbuka mimi sina taarifa yoyote hapo. Kumbe alilazwa Jumamosi, amelazwa hospitali Kairuki Jumapili kuamkia Jumatatu saa 10 usiku amefariki. Lakini mimi sifahamu hilo. Mimi sijui, naendelea tu kuishi, najua mjombangu yupo. Basi yule rafiki yangu akaniambia, bwana, mimi babangu amenipa taarifa, amenitumia ujumbe hapa kuwa Bosi Kayani amefariki. Alitamka kama ilivyo, Bosi Kayani amefariki, na kuto hata kunisevu kujua labda mimi anajua kabisa ni mjomba wangu, lakini alitamka tu kwa ujasiri, Bosi Kayani amefariki. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, kwa kweli nilitamani dunia ipasuke, niingie chini, nitoweke tu nisionekane, kwa sababu sasa niliona giza. Kulikuwa ni saa 4 asubuhi, lakini niliona giza mbele, sioni mwanga. Yani sioni mwanga, naona sasa hapa kila kitu changu kimekwisha. Imekwisha kila kitu. Lakini nilipata ujasiri, nikapata ujasiri, kama roho ikapuuzia, basi nikaenda sehemu nikajificha, nikachukua simu yangu ya mkononi, nikampigia mjomba wangu kwenye namba zake. Simu inaita tu. Sasa baadaye kidogo nikastuka. Sasa wanasema amefariki au uzushi tu, mbona simu yake inaita hii hapa? Basi nikawa kama nafurahi na tabasamu, kweli inaita ile simu ikapokelewa. Sasa ilipopokelewa tu, akasema wazushi hawa, wazushi bwana, wanaombea mtu afe kweli. Baada ya kupokea ile simu ndipo sasa ile sauti niliyoisikia sio ya mjomba wangu, kwa sababu na sauti yake naifahamu na nishaizoea. Sasa ile sauti ilikuwa ni ya mjomba wangu mdogo ambaye marehemu mdogo wake. Basi ile sauti nikasema, mjomba, mimi kuna habari hapa, taarifa ninayo. Hata sijamaliza akasema ni ndio, ni kweli mjomba wako amefariki, unatakiwa uje nyumbani. Basi pale nilipokaa kwa kweli nilikuwa sina nguvu, nimechoka, sina hata amani, nawaza mengi, nikawaza hata nijiue, nikakumbuka historia yangu, nikakumbuka ndugu zangu, nikamkumbuka mama yangu, mazingira aliyokufa, nikakumbuka maisha yangu. Nimekuja Dar es Salaam, mjomba wangu ameniokota, na mimi nauona mwanga, mjomba tena amekufa, atanisaidia nani? Nawaza mwenyewe pale nalia. Kwa kweli niliwaza na visivyowazika kabisa, niliwaza tu heri nife, nikawaza kabisa hata kujiua, kwa sababu nikikumbuka historia yangu na kuja tena hivi. Kwa nilikuwa na wakati mgumu sana, wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Lakini tu nikapata kiujasiri pale, basi nikaenda sehemu yangu ya kubadilishia nguo hapo nikiwa kazini, nikabadilisha nguo zangu, nikavaa nguo zangu za nyumbani, maana pale tulikuwa tunafanya kazi Tazara, ile railway, masuala ya ufundi. Kwa pale lazima sasa masuala ya ufundi kama ni gereji tu. Kwa hiyo ukija nguo unabadilisha, unavaa za kazi, maoverall, safety boot. Kwa hiyo baadaye unapomaliza kazi hapo mnaoga, mnabadilisha nguo zenu, mnaelekea nyumbani. Basi lakini baada ya hilo tukio basi nikawa kama nimechanganyikiwa tu, nimetoka tu hovyo hovyo pale, nikapanda gari, maana alikuwa anaishi Oysterbay. Basi nikapanda gari mpaka Oysterbay, kufika nyumbani na kuta geti liko wazi, ndugu zangu wako ndani. Waliponiona wakaanza kulia, walilia sana, kawa wananiangalia kwa huruma, Gerald, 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 nani atakusaidia? Basi nami nililia vibaya sana, nililia kwa uchungu, nilikumbuka yote, nilikumbuka maisha yangu huko nilikoishi, hali niliyokuwa nayo, mauti yangu nusu nife, Mungu amenisaidia na kuja hapa tena, anamchukua tena, anaondoka tena, sasa nani atanisaidia? Basi nilikuwa na wakati mgumu sana, nilikuwa na wakati mgumu sana. Lakini basi ndo hivyo, basi mwili ukatoka huko Kairuki hospitali. Nakumbuka tarehe 22 siku ya Alhamisi ilikuwa ya mwezi wa 3, kwa ajili ya mazishi, maandalizi. Basi mwili ukaja nyumbani, tukauchukua huo mwili pale tukaupokea. Basi mimi nilikuwa mbebaji msalaba mbele, tukaubeba msalaba wa mjomba, tukaingiza mwili nyumbani. Basi kawa kuaga.
Basi pale nakumbuka viongozi walikuwa wengi, waziri sasa wa uchukuzi alikuwepo, Pastor Emmanuel Magaya, mchungaji Mwakiborwa, wengine makatibu, viongozi wa TAZARA wakubwa walikuwepo pale, ndugu majirani wengi, marafiki zangu walinifuata pale. Kwa kweli nilijiona sasa nimekwisha, Gerald nimekwisha, sina tena maisha. Nilikuwa na mawazo mengi sana, sasa nini mbele yangu hapo. Sasa siku ya hotuba, usia wa marehemu. Sasa mimi ukumbukwe hiyo tarehe 16 niliyotakuwa niko hospitali, nimekatwa mguu wangu naambiwa na kansa. Sasa katika siku ya hotuba ya marehemu, usia wake, mimi sikuwahi kujua mjomba wangu anaumwa nini. Hata nikimkuta kidogo mdhaifu anasema tu kawaida tu anko, lakini mimi naumwa. Alikuwa ananieleza anko, mimi naumwa sana, lakini nikimwambia anko naumwa nini, alikuwa asema kawaida tu, ni malaria, ni malaria, malaria tu ya kawaida, kuwa na amani. Kwa hiyo sikuwahi kujua mjomba wangu mimi anaumwa nini. Ndipo kwa mara ya kwanza nasikia pale kuwa mjomba wangu amefariki kwa kansa, amekufa kwa kansa. Kwa hiyo ndoto niliyoota tarehe 16 niko hospitali nimekatwa mguu kwa kansa. Mjomba wangu amefariki tarehe 16 na yeye amekufa kwa kansa. Kwa hiyo nikijaribu kuvilinganisha, ndipo hofu sasa ya Mungu ikanijia, hofu ya nguvu, mwili wangu natoka majasho, basi sina nguvu tena, natetemeka tu, nguvu naona kabisa imenifunika nguvu. Ya ajabu sana. Basi niliposimama nikawa nimefumba macho pale pale, nimefumba macho nikatubu kwa mara ya kwanza. Sasa naanza kutamka neno Mungu, sasa kujua Mungu yupo kwa mara ya kwanza. Nikaanza kutubu pale, Mungu nisamee, Mungu nisamee, nimekosa, mimi ni mkosaji, nisamee Bwana, usinizuru, usinizuru, maana kitu kilichokuwa kinakuja moyoni mwangu, utakufa, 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 utakufa. Kwa hiyo nikatubu pale, natoka machozi. Sasa naamini wale waliokuwa wananitazama labda wanajua huyu bwana kwa kuwa mjomba wake ndio alikuwa mtoto wake kama akimlea, sasa wakawa wanajua labda huzuni, lakini kumbe mimi natubu kwa Mungu, naomba msamaha, Mungu nisamee yote niliyoyaishi, naomba nimekukosea, nisamee Bwana. Sasa natubu, natubu kweli. Mimi nikatubu pale kwa mara ya kwanza, nikatubu. Baada ya kutubu, basi nikajikuta kidogo kama na amani. Basi tukaenda kuzika, tukamhifadhi, tukarudi. Basi maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Sasa niliporudi sasa nikawa nimerudi nilikokuwa naishi huku Temeke, nikawa naendelea. Basi kule kazini kwangu nikaenda, mkataba wangu ukasimamishwa. Kwa hiyo mambo yangu yakawa hovyo hovyo, yani hovyo hovyo, sielewi naishi vipi, sielewi nakula nini, sielewi. Kama mnavyojua Dar es Salaam nyumba zenyewe za kupanga, unalipa nini, pesa sina, niko tu naishi. Kwa hiyo mawazo mengi, itakuwaje, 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 itakuwaje. Ndipo nimelala usiku, nasikia sauti moyoni nasema nenda kanisani, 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 nenda kanisani. Baada nikaamua nimtafute rafiki yangu moja alikuwa ni ameokoka. Baada ya kumtafuta nikamuita nyumbani, akaja, nikamueleza, bwana, mimi nataka niokoke, nimjue Yesu na mimi nataka niokoke. Ndipo rafiki yangu akaniambia sawa, hamna shida. Kwa mara ya kwanza akaja akanichukua nyumbani, tukaenda kanisani. Kwa mara ya kwanza mimi nakanyaga kanisani miaka zaidi ya 10 iliyopita, silijui kanisa, mimi naishi maisha yangu tu ya hovyo, kanisa silijui. Lakini kwa mara ya kwanza nikaenda kanisani. Baada ya kuisha ibada nikamfuata mchungaji, nikamwambia mchungaji, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, mimi naona kabisa roho inanishuhudia, sauti naisikia, utakufa, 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 utakufa. Nasikia kama nyimbo moyoni mwangu, nimekuja hapa kutubu, kutubu ili nimjue na mimi Mungu anisamee. Basi mchungaji nilipomweleza akaniangalia, akasema naiona kweli roho ndani mwako ya Mungu inataka wewe kweli umjue yeye. Na kweli akaniambia naiona kweli una nia ya kuokoka. Basi akanipigisha tara toba, nikapiga magoti, nikaungama kwa Mungu.
Basi akasema kuwa na amani, kuwa na amani, hautakufa, utaishi na utayasimulia matendo ya Mungu makuu aliyokufanyia, na ushuhuda huu utawashuhudia watu ili wajue Mungu anawatoa wapi watu. Kwa hiyo kila jambo linalofanyika kwako sio adhabu, wala usione mapito labda mateso, hapana. Mungu anatengeneza watu ili baadaye waje washuhudie watu ambayo hawana, wamekata tamaa. Unakuta wanakata tamaa, hawamwamini Mungu, na mtu ameokoka vizuri ana Yesu, lakini hamwamini Mungu. Akiguswa kidogo tu anasikitika, analalamika, yani anakosea hata Mungu, anadondoka hata kwenye wokovu, anamuacha Mungu. Sasa sisi tunakuja Mungu kama anatuleta tuje tuwaimarishe ili mjue tumetokea wapi. Basi nikaokoka. Baada ya kuokoka nimekaa, nilikuwa mgumu sana kwenda kushuhudia kwenye madhabahu. Sasa nilipoambia ndugu zangu, bwana mimi nimeokoka, nimempokea Yesu sasa, ndipo ndugu zangu wakaniambia jina la Bwana lihimidiwe na maombi yetu yametimia. Ndipo wakaanza kunieleza hayo yote, wakasema ni yote makusudi ya Mungu na Mungu alishakuona unawategemea hao, na sisi tuliomba kwa maombi, tulifunga kwa mara ya kwanza, ndipo ananitamkia tulifunga kwa ajili yako wewe, bila kunywa bila kula, kwa maombi makavu, ili wewe ukombolewe. Kwa hiyo leo ndo tunakutamkia rasmi kuwa huyo ni Mungu mwenye nguvu. Sasa huyo ndo inaopasa umwabudu na kumtegemea na sio mwanadamu tena. Ukimtegemea Mungu atakuinua na atakuweka viwango vya juu zaidi. Basi ndipo waliponieleza hayo, basi wakawa wanafurahi sana, wakawa wanafurahi sana, wakawa wanafurahi sana. Basi wakawa wananipa miongozo jinsi ya kukaa na wokovu na kanisani kweli. Na nilipookoka nilikuwa na nia ya kuokoka kweli kweli. Nilikuwa nikikanyaga tu mlangoni, basi mimi nabadilika. Simuonei mtu aibu, ni mtu wa Mungu, nalia kama namuomba Mungu anisaidie, anisikie, napiga toba, maombi kweli kweli ya kufunguka mbele za Mungu. Maana wengi unakuta wameokoka lakini wanaenda kanisani maisha yao bado wanaona aibu, wanaenda kanisani wanamuonea mtu aibu wokovu, mtu afunguki anamuonea mtu aibu. Sasa Mungu hapendi hivyo. Mungu anapenda mtu anayojiamini na kujitoa kwa lolote, yuko tayari. Huyo Yesu ndiye humtumia zaidi, na Mungu atumia watu masikini. Hata nikiangalia vitabu vya Mungu vyote vinaeleza Mungu atumia masikini, wakina Daudi, wakina Musa, historia zao walivyokuwa wakaokoa wana wa Israeli, historia zao zinatisha. Ndio Mungu watumia hao. Hata maneno ya Mungu yanasema viungo vionekana dhaifu sana mwilini ndivyo muhimu sana mwilini. Kwa hiyo tunajifunza, tunapata ujasiri. Basi namshukuru Mungu kweli kwa kuwa juhudi yangu Mungu akawa ananijaza upako, Roho Mtakatifu kweli nilikuwa nanishukia, nashukuru niko hata leo naishi mwenyewe, sina tegemezi lolote, niko kama nilivyo, lakini nashukuru Mungu ananitetea, ananisaidia. Napokosa amani ananifariji, napohitaji faraja naingia goti, napiga goti kwa Mungu, ananisaidia, ananipa nguvu, najikuta na mimi niko kama wengine waishivyo. Basi nikawa mgumu sana kwenye kushuhudia. Ndipo nikasema siku, Mungu, kama ni kweli wewe umeniinua mimi mpaka hapa, umenileta wewe, basi nataka nisikie sauti yako ikiniambia kuwa sasa zamu yako kushuhudia. Na kweli nilichukua hata kama miezi miwili hivi sikuenda kwenye madhabahu ya Mungu kushuhudia. Ndipo nimekaa Jumapili moja mama akishuhudia, ndipo nikasikia sauti, Jumapili ijayo zamu yako kushuhudia. Ndipo nilipofika nyumbani nikatafakari. Nilipofika ile Jumapili kweli ndipo kwa mara ya kwanza mimi nikaenda kwenye madhabahu ya Mungu. Baada ya kuja kwenye madhabahu nikashuhudia, kanisa likalia sana, likalia sana, likalia sana, likalia sana, ilia sana, walitetemeka sana, nguvu za Mungu ziliwashukia kuona Mungu jinsi anavyofanya. Mungu anaishi kweli, Mungu ana nguvu, Mungu haziakiwi. Maana mimi hata nilikuwa nasema kama kweli kuna Mungu mimi ndaokoka, ila kama kuna Mungu mimi mpaka ndaenda kaburini sitaokoka. Nilikuwa nikitamka hayo maneno kabisa, na Mungu tu anisamee, maana nilikuwa natamka maneno ambayo si mazuri ya kukufuru, lakini rehema ya Mungu Imenisaidia, imeniokoa, nashukuru Mungu kwa kweli, mkono wake nimeuona. Basi nikashuhudia pale, watu wakalia sana, wakalia, nguvu za Mungu zikashuka pale, shuhuda wangu ukawa mkubwa, kila mtu akiniona ananiangalia, usimwache Yesu, usimwache Yesu, nao wananitamkia ukimwacha Yesu utakufa. Nami roho ile ile kama wananiambia, ni kama Mungu anawatumia watu, maana roho inaisikia sana, ukimwacha Mungu utakufa, utakufa, ukimwacha Mungu utakufa. Basi nikawa natembea na hofu ya Mungu. Basi nikashuhudia, nilivyoshuhudia kaendelea na kumcha Mungu kwa unyenyekevu na kwa hofu yake, kujifunza maneno ya Mungu, marafiki kutafuta wa Mungu wa Mungu ili nami niimarike. Basi ikapita wiki moja baada ya kushuhudia. Sasa nipo nyumbani, nakumbuka usiku kama saa 5:30 hivi, maana siwezi nikalala bila kuomba, lazima nimetenga muda wangu usiku. Ikifika kuanzia mida ya saa 4 lazima nifungue Biblia, nisome, nitafakari, niingie kwa Mungu, niombe ulinzi, upako, utakatifu. Basi nikimaliza hapo ndipo huwa nalala. Sasa nimemaliza maombi, nimetafakari, basi nikapanda kitandani. Sasa nakumbuka ilikuwa ni saa 5:30. Ili tukio nililiandika kabisa mpaka ule muda nimelala nikiwa na fahamu zangu kabisa, sio kusema nipo kwenye ndoto tena, hapana. Nimelala tu nikiwa natazama juu, nimelala niko nimefumba macho, lakini siko usingizini. Ndipo nikaona hili tukio kwa macho yangu kabisa, nikafunguliwa haya macho na nikaiona mbingu, kuonyesha mbingu live kwa macho yangu mawili, naiona mbingu. Watazamaji na wasikilizaji, mnaweza mkasema huyu yeye ni nani mpaka vione hivi vitu vyote, lakini kumbuka Mungu huwaonyesha watu, huwaonyesha watu, watu huwaonyesha kabisa na washuhudie. Huu ni ushuhuda, hii sio story kusema labda umekaa mtu unamsimulia simulia tu. Hivi ni vitu vya Mungu, hivi ni vitu vya hofu na Mungu, unavieleza katika kweli yake iliyo moyoni. Ili tukio live naliona mbingu, naiona mji mzuri umependeza, mataa ambayo sijawahi kuyaona dunia nzima, nimeyaona kwa macho yangu. Kama kwa dakika 2 ghafla ikapotea. Baada ya kupotea nikaona tu nguvu zimenivaa, basi sikuweza tena kulala. Nikawa nimeomba sana, nimeomba kwa muda mrefu sana, upako na stukia unakuja, upako mkubwa sana. Nikaomba sana, nikaomba sana, Mungu nifunike kwa nguvu zako, nisaidie Bwana nikuone wewe, nisaidie Bwana nikuone wewe, nisaidie Bwana nikuone wewe. Basi nikaendelea kuwa hivyo. Nashukuru Mungu, namshukuru kwa kweli Mungu. Lakini kumbe ndani yangu amenipa kipawa cha uimbaji na kipawa, basi nakuta tu roho Bwana, roho inanisukuma, imba imba. Kweli kipawa ninacho, lakini sikufikiriaga katika nyimbo ambazo nilikuwa nazichukia. Ni kusikia nyimbo za Injili nilikuwa nazichukia sana, yani hata kuzisikia tu nilikuwa ni mgumu sana, sizihitaji kabisa. Lakini mimi nilikuwa napenda sana nyimbo za dunia, kuziimba za dunia, na kweli kipawa nilikuwa nacho toka mdogo. Watu walikuwa wakiniambia bwana, tuimbie kwanza. Basi nawaambia nileteni kwanza biskuti au mkaninunulie soda, wanaenda kuninunulia. Basi nakunywa kwanza, naanza kuwaimbia na imba imba nyimbo za kidunia. Basi lakini nilianza mpaka kuanza kuzifanya fanya, lakini cha maajabu nikiwa nikienda studio kurekodi lazima itokee ugomvi tu, utatokea ugomvi au yule producer utakuta sielewani naye, basi mipango inavurugika. Karibia mara tatu imetokea hivyo, imetokea kabisa. Naenda tena sehemu nyingine, bwana nataka nirekodi lakini mimi hela sina, naimba, nasema una kipawa, una kipawa kweli, lakini unakuta inaenda tu, nikirudi nyumbani nagaidi tena. Kwa hiyo Mungu hakutaka kabisa nikae huko, hakutaka kabisa nikae huko, alikuwa hakutaka kabisa, maana alijua mimi ni wake, lakini kuto mimi mwenyewe kuelewa. Basi nikaachana nayo. Basi baada ya kwenda sasa na Mungu, kuendelea na Mungu, ndipo nikaenda studio, nikawaeleza Bwana mimi 1 2 3, na kweli na nyimbo zangu kama 4 sasa nafanya gospel, injili nafanya. Nashukuru Mungu kweli ananisaidia, nguvu yake ameiweka hapo. Mara ya kwanza naenda kuimba kanisani mpaka mwenyewe nikastaajabu, kanisa lote Limenyanyuka mpaka mwenye nasema hakika Mungu jina lako lihimidiwe, wewe kweli Mungu mwenye nguvu. Basi naendelea na huduma hiyo ya uimbaji, naendelea na huduma hiyo. Napatikana hata YouTube, Gerald Hongani, GH Gerald Hongani, unanipata YouTube, niko hapo na nyimbo zangu, na kuna video hapo zipo za marehemu yule mjomba wangu, ule msiba wake uko hapo, unaweza ni la kweli kabisa. Wanaonitazama, wanaonifahamu wanajua ni kweli Pastor Masanja ananifahamu, wanajua mawaziri hao wanafahamu hilo tukio ni kweli, mjomba wangu amefariki, na haya matukio yametokea yote, machimbo Temeke mawili hayo, marafiki zangu wamekufa. Ni kwa hiyo vitu ambavyo viko wazi, sio kusema vitu ambavyo mtu anatunga. Kwa hiyo huo ni ushuhuda wangu, ila nasema na wale walio katika Mungu ambao wanamcha Mungu, waliosema vijana ambao mnasema mmeokoka, naombeni msimame na Mungu kweli, sio mnasema mmeokoka kimwili tu. Kuokoka ni kiroho, ni lazima uokoke ukamilike. Maana wengi nawasema, nawasikia wanasema oh, kuokoka bwana ni roho, sio mwili. Huu ni mwili tu. Kwa hiyo wanakuwa wana maisha ya nje, mwili wanaishi maisha ya ajabu, wanasema roho wameokoka. Asikudanganye mtu yoyote, lazima uokoke vyote, mwili uokoke na roho iokoke, vyote viwili. Roho iendeshwe, yani mwili uendeshwe na roho, ila sio mwili, roho iendeshwe na mwili. Ukiishi hivyo hutaweza, ila roho ikiendesha mwili utaishi hivyo. Maana kuokoka si ni kwenda kanisani, wokovu ni ucha Mungu. Maana wokovu ni mcha Mungu, yule ambaye ameyakataa yote ya dunia na kusimama katika haki, kuacha maovu yote. Usiseme uovu hauwezekani kuuacha, inawezekana ukawa na juhudi kwa Mungu kweli kweli, ukasimama, inawezekana yote. Leo hii mimi sijui chochote, sijui dhambi yoyote. Mungu wangu shahidi, ananisikia na yaongea haya kwa kuwa nazama kwa Mungu maombi. Uwe mtu wa kusoma Biblia sana, uwe mtu wa kuomba sana, uwe mtu wa kufunga. Kuna roho kabisa nyingine unapata na unaishi nayo, hiyo ndio Yesu huyo. Yesu anatembea popote pale ulipo, popote ukimwamini na kumtegemea anaweza. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba pia ushuhuda wangu huo, wale mayatima ambao wamekata tamaa, wanaishi hawaelewi mbele wakoje, wanaishi vipi maisha yao, wamekata tamaa. Najua ndugu, najua shida za ndugu, najua ndugu wanabagua kwa macho, nimeona, nimepitia hayo misukosuko mingi, nimeipitia mingi, lakini kikubwa ni kumkaribia Mungu. Mungu ndiye kila kitu. Maisha yako yote we mkaribie Mungu. Mungu si Mungu atazami umasikini, Mungu atazami utajiri, Mungu atazami uyatima, Mungu atazami wenye wazazi, Mungu atazami wajane, ila Mungu watazama wale wenye moyo safi, ndio watazama hao. Mungu angalii mtu sijui huyu masikini, hata ukawa masikini kama hauko umwamini yeye, na yeye akuangalii wewe, ila anawaangalia wale walio haki. Ukiwa masikini na una Mungu hata kuacha, atakulinda, atakuzonga, atakunyanyua. Leo hii niko hapa ndugu mtazamaji, sikuwahi kufikiri kabisa kama naweza nikawa hapa na kuhojiwa au ushuhuda wangu, wala kufikiria tu, sikuwahi kufikiria, lakini ni Mungu. Hii ni hatua kwanza kwangu kubwa sana, kuhojiwa namna hii, kuwepo hapa na nyinyi kunishuhudia hivi, wa Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki kuniangalia, si kitu rahisi, ni kitu kigumu kwangu, sikuwahi kukifikiri kabisa, lakini kwa mkono wa Mungu nimeyaweza haya, na sina ambaye namtegemea, niko kama nilivyo, lakini Mungu mwenyewe anasimama, anaweka nguvu yake, anaona huyu. Ukimtegemea Mungu anasimama ye mwenyewe, hata usipokuwa na mtu yeyote wa kukushika mkono, Mungu anakuweka kwa watu kuwa nyota na kung'aa, kuwa mwonekano mzuri, hata kwa wale ambao watakuchukia watakupenda tu. Kwa nashukuru ushuhuda huu uwape nguvu wote mliokata tamaa. Mungu awabariki, Mungu awaponye, Mungu awalinde. Ila kikubwa usimwache Mungu, bora ufe na umaskini, lakini ukiwa na Mungu ya dunia hayatakufaa hayo, ni ya muda tu, yanapita hayo, ya dunia yanapita.
Kwa hiyo tusiyasikilize, maana vijana wengi tunaona wanaangamia na uwaga naumia sana kuona hivyo, maana wanamwacha Mungu na shetani anawazonga kuwapeleka na tamaa za dunia. Hizo hazina mwisho, hizo tamaa hazina mwisho. Shetani anajitahidi kuleta vitu tofauti tofauti ili tuangamie, ila kumbuka kila nafsi itaonja mauti na kila aliye hai atakufa. Kwa hiyo inatakiwa tuishi katika hofu na Mungu. Wote ndugu wasikilizaji na watazamaji, Mungu awabariki na washukuru. Mungu awapiganie. Kwa majina yangu kama nilivyotamka, Gerald Ongani, unaweza ukazipata hapo kazi zangu kwa mialiko yoyote, maana nahitaji, sina bado sijasimama vizuri. Mtu labda kama anasikia anaona na ujumbe wangu anataka anisaidie, anaweza akanisaidia kwa namna yoyote, wenda kipaji changu kukuinua, anaweza kakiinua, kunisimamia kazi zangu, maana hii si huduma yangu, ni huduma ya Mungu. Kwa hiyo yote atayoguswa, niko tayari kwa hilo, ili kupeleka injili mbele. Niko tayari, maana nafsi yangu nimeitoa kwa Mungu. Niko lolote kwa lolote, niko tayari hata kufa. Natamka katika roho na kumhofu Mungu, ili tu nifanye kazi ya Mungu. Na nashukuru Mungu ananisaidia, ananisaidia, ananisimamia. Ninasema haya katika roho ya Mungu. Mungu awabariki wote, Mungu awalinde wote na kuwatunza na kuwaheshimisha na kuwapa haja ya moyo yenu. Lakini kikubwa, simama na Mungu, usimuache kamwe. Yesu ni kila kitu ndani ya vitu. Bora ukose vyote ila ufe na Yesu. Asanteni sana, Mungu awabariki, awabariki na kuwabariki. Amen.
Amina, amina. Tumebarikiwa, tunabarikiwa na tunashukuru sana sana kwa ushuhuda wako. Kwa sasa unapatikana wapi mtumishi?
Sasa napatikana Temeke. Temeke huku ndipo nakoishi, maarufu Argentina. Huku wenyewe wanasema maarufu sana Buza. Buza ndio imeteka huku area. Lakini niko Temeke maarufu Argentina. Ndio.
Sawa. Kwenye huduma yako hii ya uimbaji, kwa hiyo kwa sasa una jumla kama ya nyimbo ngapi?
Kwa sasa na jumla ya nyimbo 4 audio. Ndio, lakini na kazi zingine pia zipo studio bado hazijakamilika, na hitaji langu nipate album kwa sababu hii kazi nataka nifanye kwa hofu ya Mungu, sio kuimba labda kutaka pesa au kutaka umaarufu, sijui, yani kuyaweka maisha yangu niishi kutumia Injili. Sitaki hayo, ila nataka nifanye kazi ya Mungu, maana nimeona mkono wake amenikomboa. Bila hivyo ningeangamizwa kabisa. Maana hata ukisoma vitabu vya kitabu cha Ayubu 33 nadhani kwenye mstari wa 14 hapa 14 kwenye 14 hadi 18 hivi nadhani imesema pale, Mungu humjilia mtu mara moja hata mara mbili kama hatojali, katika ndoto usingizi mzito amelala, ili tuwamuokoe na upanga wa mauti. Kwa hiyo najifunza kitu kwa hivi vitu, kuwa Mungu alikuwa ananihitaji, lakini alikuwa ananipitisha kwanza ili nikomae, alafu hata watu waje wasikie kuwa watu Mungu huwatoa wapi, watu Mungu huwatoa wapi. Kwa hiyo ni hivyo, yes, ndio.
Sawa. Tutakuja kusikia wimbo wa huyu mtumishi wa Mungu hapo baadaye, msikilizaji na mtazamaji, wakati tunamaliza hapa tutaweka angalau wimbo mmoja uweze kuusikia kwa uzuri kabisa, tuweze kusikia hiki kipaji anachokizungumzia. Lakini kwa ujumla kuhusu ushuhuda wako, kama nilivyosema, asante sana na hongera kwa ushindi huo. Lakini kwa sasa unaendeleaje kwa ujumla katika masuala ya kiroho?
Kiujumla kwa kweli namshukuru Mungu, maana nilivyoamua kuokoka kweli niliamua kuokoka kama kijana mdogo, lakini niliobeba imani, nimebeba imani sana na ujasiri mkubwa sana. Lakini hata mtu unaweza ukaniona tu ukanichukulia tu namna gani, lakini mwenyewe najua niliyoyapitia, najua nisiposimama na Mungu hakuna wa kunisimamia. Kwa hiyo naamini nataka nikae kwa Mungu vizuri, nitulie kwa Mungu, niwe na hofu na Mungu, na naomba sana Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu awe anaishi ndani mwangu muda wote, maana bila Roho Mtakatifu kuwa ndani masaa 24 bado si kitu. Shetani atakuja atakuondoa. Napitia misukosuko, kuokoka sio kwamba nimemaliza vitu. Napitia mitihani, shetani, majaribu mbalimbali, Lakini napiga goti, nasali, namuomba Mungu zaidi, neno la Biblia nasoma sana na kuwa mtu wa kufunga na kuomba. Nashukuru niko vizuri kiroho, niko vizuri, nashukuru.
Sawa. Ina maana kwa ujumla taarifa kuhusu baba yako ndio mpaka sasa haukuwahi kuzipata tena, ama pengine umewahi kuzipata habari yoyote kuhusiana na baba yako mzazi?
Taarifa kuhusu babangu nilizipata. Wanasema mtu atakunyima chakula ila hawezi akakunyima maneno. Nasikia sikia tu bwana, una babako, una babako. Sasa kuna kipindi fulani nakumbuka hata juzi tunawasiliana, nilikwambia bwana niko mkoani, nilikuwa kijijini kwetu, nilienda kuwaona babu na bibi yangu. Sasa kuna mtu akanifata. Aliponifata nilikuwa tu niko saluni nanyoa. Sasa aliponifata akaniambia, bwana mimi unanifahamu? Nikamwambia mimi sikufahamu. Akaniambia mimi ndo babako. Sasa aliponiambia babangu, kiukweli nilistuka. Babangu? Nikamwambia sijakuelewa. Akasema mimi ndo babako mzazi, ndo mimi babako. Basi nikamwambia sawa, nashukuru, sikutaka maongezi yoyote, nikamwambia tu sawa, nashukuru. Ila kifupi mimi babangu amekufa, mamangu amekufa. Kwa hiyo sasa unavyokuja kuniambia wewe babangu, na kushangaa, lakini sawa, nashukuru kwa hiyo ujumbe wako. Basi akawa anaendelea tena kunioji, yani kunichokonoa ili anisikilize najibuji, lakini nilimsihi tu Mungu, Bwana Mungu naomba saidie, kwa sababu maisha niliyoyaishi na yajua mimi na mamangu, halafu leo mtu anakuja anatokea ananiambia mimi na baba, halafu mama anaenda kufa, alishawaita ndugu zake, nikiwa na mimi mwenyewe akitamka, mwanangu huna baba, alishakufa babako, halafu leo nakuja naambiwa huyu babangu, inakuwaje? Basi nilivyomsikiliza, basi sikutaka hata maongezi sana zaidi, sikutaka iweje labda nini, sikuhitaji hilo. Nikamwambia tu sawa, nimekuelewa. Basi akaniambia mimi ndo babako, mimi ndo babako. Sasa kuwa yeye alikuwa ni yani alikuwa yani tuseme kama alikuwa serikalini enzi hizo. Sasa alipokuja Magufuli utawala wake kidogo wa kuendelea na kazi kutokana na vyeti vyake havikuwa sahihi, kwa hiyo akatumbuliwa. Sasa saizi ana maisha kidogo ya chini sana, ana maisha ya chini sana, yani ya chini kweli kweli. Sasa nilivyoenda kijijini kule labda kuniona na muonekano wangu nimebadilika, nimekuwa hali niliyokuwa nayo ile ya nini nini, nimebadilika, Mungu ananisaidia. Sasa nakuwa kama anaona wivu fulani hivi kwangu, anakuwa kama ananitaka sasa. Lakini sasa hilo mimi kwa kweli ni ngumu, kwa sababu napomfikiria baba ina maana nafikiria maisha niliyotoka, nimetoka wapi. Kwa hiyo napata wakati mgumu, ataniambiaje babangu mimi? Sasa angekuwa ina maana yeye angekuwa babangu, mamangu asingekufa, kwa sababu mamangu alikufa kwa mazingira magumu. Ina maana yeye angekuwa hai, ina maana angemchukua mamangu mimi, angeishi naye, angekubali ule ujauzito, mamangu asingeyapitia, huenda angekuwa hai. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo. Basi nikamwambia tu sawa sawa, tukaishia na hapo. Basi mimi nikaondoka zangu ya.
Kwani kama ndio baba mzazi, ina maana wewe bado hauko tayari kumsamehe?
Mimi nimeshamsamehe kwa sababu Biblia inatuambia hautakiwi kuishi na chuki, haitakiwi ukae na kitu moyoni, unatakiwa usamehe. Mimi binafsi nimemsamehe kwa sababu ningekuwa kama sijamsamehe huenda hata ningeweza kumjibu tofauti vibaya au namna gani, lakini mimi namchukulia tu kama baba, atabaki kuwa baba. Kweli babangu, lakini huhalali wa kuwa babangu sijui, kwa sababu uhalali wa kuwa wewe huyu ni babako anautoa mama, kwa bwana huyu wewe ni babako, kweli huyu ni babako, lakini sasa sijui, na mpaka mamangu anakufa ananiambia kuwa wewe babako alishakufa, alishazikwa, kwa hiyo huna baba sasa. Kwa hiyo hapo nakuwa sasa na wakati mgumu wa kuamini kuwa yule ni babangu. Wasiwasi wangu ni huo, naamini vipi kuwa babangu? Kwa hiyo na nilishaambiwa kuwa babangu alikufa na alinitamkia mama, laiti ukaenda kwa babako sijui ukaambiwa kuna baba wewe na upate laana. Alinitamkia nikiwa hai. Kwa hiyo Natii maamuzi. Ndio.
Sawa sawa. Sawa, lakini una malengo gani sasa kwa ujumla kwenye masuala yako haya ya uimbaji na maisha kwa ujumla?
Malengo yangu mimi sana sana ni kufanya kazi ya Mungu kwa kweli, yani iwe kama ndo kazi yangu mimi. Yani iwe kama kazi yangu, kama ni kipawa changu ambacho Mungu, kwa sababu Mungu amenikomboa. Amenikomboa. Sasa kila mtu Mungu anampa kitu. Sasa Mungu nilichoona alipanda kitu kwangu nikiwa mdogo. Kwa alipanda kitu, alinipitisha hizi njia hili hata kuja kama hivi nilivyopata wokovu, usiwe rahisi sana mimi kudondoka, niwe mgumu kwenye wokovu. Ina maana najua nilimetoka wapi na naelekea wapi. Ina maana nikimwacha Mungu mimi naweza hata nikafa yeye. Kwa hiyo Mungu ndo amani yangu, Yesu ndo faraja yangu, Yesu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kufanya kazi ya uimbaji, kuhubiri, iwe vijijini, iwe wapi, kokote niko tayari, kwa sababu ni kazi ambayo hiyo nimeichagua mimi kuifanya. Kama Mungu alivyonikomboa na mimi lazima niifanye katika nguvu yake. Ndio.
Basi hebu tumalize kwa kuweza kutupatia mawasiliano yako, tupatie mawasiliano jinsi ya watu kukufikia, lakini pia na utuambie wimbo gani ungependa utuache nao angalau msikilizaji aweze kusikia hapa. Karibu.
Asante kwa mawasiliano. Namba zangu za mkononi Voda ni 07 44 41 80 21. Narudia tena 07 44 41 80 21. Na nyingine ya Loteri ni 06 25 18 39 82. Nairudia hii ya Loteri tena 06 25 18 39 82. Ndio.
Wimbo gani utatuacha nao?
Nyimbo ambayo ndawaacha nayo, Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Haya, namna hiyo mtazamaji na msikilizaji, tunafikia mwisho hapo wa ushuhuda wetu. Tunakuacha na wimbo huo Twende kwa Yesu kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa, kama ambavyo yeye ametueleza, tutaenda kuusikia. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu mwanzo hadi sasa ambapo inabidi tuweze kufika tamati. Kumbuka nimeweza kumpata mtumishi huyu wa Mungu hapa jijini Dar es Salaam na tumeweza kuzungumza naye kwa urefu. Ndio anapopatikana hapa, ukimhitaji wasiliana naye. Lakini kwa wewe ambaye una ushuhuda, simulizi, mkasa, unataka tukufikie ama utufikie ama upate utaratibu, tafadhali usisite kunitafuta mimi mwandaji wa kipindi hiki. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Namba yangu ya simu inapatikana mwanzo wa kila video yetu na mwisho, imeandikwa ushuhuda na Jacktan Msafiri, alafu utaona pale chini kuna namba hizo, ndo namba zangu.
Twende kwa Yesu twende, twende mamangu twende, twende babangu twende, twende kwa Yesu twende, twende kijana twende, twende kwa Yesu twende, twende dadangu twende, twende kwa Yesu twende, kwa ziki twende, kwa raha twende, kwa tabu twende, funga mkanda twende, kaza na kamba twende, pigana twende, pambana twende, twende, twende kwa Yesu twende, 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 twende kwa Yesu twende, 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 twende. Ya dunia achana nayo, achana nayo, ya dunia achana nayo, achana nayo, hayana faida hayo, faida hayo, hayana faida hayo, faida hayo. Mungu hafi, anaishi jana na leo na hata milele. Je, kuhusu kesho yetu tutasema nini? Kwa matendo yetu wewe na mimi. Mungu yu hai, anatusubiri kwa matendo yetu.
Hapa duniani, twende kwa Yesu, twende, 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 twende kwa Yesu, twende, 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 twende. Uzinzi achana nao, achana nao. Uchawi achana nao, achana nao. Ulevi achana nao, achana nao. Umbea achana nao, achana nao. Majivuno achana nayo, achana nayo. Twende tukamuone Yesu alivyo mwema, twende tukamuone Yesu anatungoja. Yeye Simba wa Yuda, yeye Jehova Jire, yeye Elishadai, Elishadai. Mwenzenu imani yangu i moyoni mwangu, mwenzenu imani yangu i moyoni mwangu, mwenzenu furaha yangu mimi ni Yesu wangu, mwenzenu uzima wangu mimi ni Yesu wangu, mwenzenu furaha yangu mimi ni Yesu wangu. Hata ufanye nini kwake uning'oi, hata unitukane kwake hauning'oi, kwake hauning'oi, hauning'oi, kwake hauning'oi, hauning'oi. Twende kwa Yesu, twende, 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 twende kwa Yesu, twende, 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 twende.